Ila andiko linasema hivi, Petro akamuuliza Yesu, wewe Yesu, tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Nifungulie alafu nasoma, alafu mniokolee muda, sio mnaenda mpaka utafute lisimu lako likubwa ndio likuonyeshe iko wapi.
Nasoma.
Ehe, mtumishi wa Mungu, mpeni na maiki jamani. Baadaye mzee wa kanisa, huyu binti kesho baadaye naomba anywe juisi hata ya 500 tu. Hey, wengine si mlikuwa bado mnaenda kwenye yaliyomo? Yaani mwingine anaongelea habari za Petro anaenda kitabu cha Mwanzo.
Ni Mathayo sura ya 19 na mstari wa 27.
Ehe. Ehe.
Biblia inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Endelea kidogo.
Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Hebu rejea kwenye reference. Kitabu gani kingine kinaongelea habari hizo?
Kitabu cha Marko Mtakatifu ile sura ya 10 na mstari wa 28.
Ehe.
Biblia inasema hivi: Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au ndugu wa kike au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu nyumba na ndugu wa kiume na ndugu wa kike na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Haleluya. Haleluya wapendwa. Ehe, nenda kwenye reference tena, kitabu gani kingine kimerejea? Halo. Bwana apewe sifa. Tutulie sasa. Naomba utulivu ili ya kwamba tujue namna ya kuukomboa wakati. Unajua wakati ukiugawanya unaweza ukatoka kama ulivyoingia. Usifanye mambo mawili kwa wakati mmoja. Iambie akili yako isifanye mambo mawili kwa wakati mmoja. Yaani uko kanisani lakini umesafiri umekwenda Mbozi nyumbani, unayakagua na mashamba waliokuachia wazazi. Usifanye kazi mbili kwa wakati mmoja. Shetani huwa ni mbaya, ataichukua akili itakupeleka nyumbani, atatumia akili yako atakupeleka kwa mtu unayemdai, lakini sisi tutakuona huko ibadani. Atatumia akili yako, utaenda kumwazia baba hajakupa mahitaji akakaa vizuri. Hebu tulia kwenye jambo moja umuone Bwana. Amen. Tulia kwenye kitu kimoja. Ukiona linakuja wazo kinyume na ibada, likatae haraka, alafu lifungie na milango. Hata kama biashara yako jana haikulipa, hata kama jana ulikutana na mtu akakuumiza, hata kama ulikutana na mtu jana alikujeruhi, hebu tulia kwenye jambo moja. Bwana apewe sifa sana. Tunakutana na habari njema katika maandiko. Kitabu gani na kitabu gani, watumishi wa Mungu? Mathayo na Marko. Yesu akiwepo duniani alikuwa na wanafunzi wake 12. Na hao wanafunzi aliwaita wakiwa katika kazi zao. Na wakati anaita, Nifuate. Alikuwa anasema tu, Petro, nifuate. Amen. Akaenda akasema Andrea, nifuate. Akaenda akasema Mathayo, nifuate. Akishasema hivyo Yesu nifuate, alikuwa hageuki geuki nyuma kuangalia kama wanamfuata au hawamfuati. Kwa nini ilikuwa hivyo? Mwanadamu yeyote yupo kwa ajili ya Mungu. Amen. Yaani wewe haupo kwa ajili ya shauri lako. Tupo kwa ajili ya mwenye watu wake. Kwa hiyo alikuwa anaamrisha tu nifuate, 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 nifuate. Wachache wakapata neema ya kuitwa na Yesu. Wachache wakaendelea kusafiri na Yesu. Wachache wakamwona Yesu anapotenda miujiza. Na wachache walimwona Yesu akiwa kwenye maombi. Wachache walimwona Yesu akiwa amechoka. Wachache waliomwona Yesu akijitenga kwa maombi. Wale wanafunzi aliwaita kwa makusudi ili atakapoondoka aache yale mambo anayotaka yaendelee duniani, ayaache kwa hao wachache. Hao wachache waje watuambukize, kwa sababu wengine hatukuwepo kipindi Yesu yupo duniani, ila waliokuwepo walikuwa waaminifu. Haleluya. Hawakuyadondosha njiani yale walioyaona kwa Yesu. Hawakuyatelekeza njiani mpaka yametufikia sisi leo. Walikuwa waaminifu. Amen. Ndivyo ambavyo Yesu amekuita wewe leo. Kuna vitu anataka uvibebe, uvifikishe, waje wafaidi kizazi kingine baada yako. Sasa ukileta uzembe utadaiwa. Si inaeleweka hapo? Hujaitwa tu uwe mshirika wa Ikonongo Darajani. Kuna kitu Mungu anakubebesha, anataka ukifikishe pale panapotakiwa. Sasa sijajua umekibebaje. Kuna watu wanabeba anadondosha, anabeba anadondosha. Yaani wewe ni mtumwa mpumbavu. Niko madhabahuni naongea. Yaani wewe umepewa kamzigo na Yesu ukafikishe, ili na watoto wako na wajukuu zako waje waseme baba alitembea hatua hizi. Unaanza kuwatengenezea watoto wako na wajukuu zako historia mbaya. Yaani sisi tuliookolewa leo naweza nikasema hivi, tumepewa kusudi tulifikishe linapotakiwa, kwa zamu yako na kwa zamu yangu. Amen. Ukiondoka duniani waseme baba yetu alianzia Ikonongo akafanya 1 2 3 4, akaenda Mwanza akafanya 2 3 4 5, akaenda Sumbawanga. Yani popote utakapokuwepo uache historia nzuri ya kuwafaa watoto wako. Lakini nataka nirudi kwa Petro. Petro anasafiri na Yesu. Ukumbuke kwamba Petro aliitwa akiwa anavua samaki. Alikuwa mvuvi mzuri sana wa samaki, anapeleka nyumbani, wanapata mboga zingine, biashara, mfukoni anakuwa na hela. Sasa Yesu amemwambia twende.
Alijua anapoitiwa labda kuna biashara. Alijua labda anakokwenda ndio kuna samaki wakubwa wakubwa. Lakini Yesu anamwambia nataka uwe mvuvi wa watu. Haleluya. Petro anapoendelea kusafiri na Yesu, siku moja akaona mfukoni hamiliki hata senti 5. Akakumbuka hela alizokuwa anaingiza akiwa anauza samaki. Akakumbuka jinsi ambavyo alikuwa anawabanika samaki anakula muda wote. Lakini kwa Yesu ulaji ulikuwa adimu. Haleluya. Ile ya kula kula ilikuwa adimu. Yaani mpaka Yesu ifike mahali aseme mna njaa, ndio aseme ndio Bwana. Haya, kaeni hapo. Sio ile umejisikia tu juisi, umejisikia soda, umejisikia chipsi, umejisikia karanga, umejisikia mwindi wa kuchoma. Unapomfuata Yesu, Petro akaona hivyo vitu vyote hana. Akamgeukia Yesu akasema, rafiki yangu Yesu, mimi nakupenda sana. Ila Bwana Yesu mimi sikuelewi, unajua. Yesu akamwambia nini Petro rafiki yangu? Ukumbuke huyu Petro kuna mahali alimwambia Yesu, popote utakapokuwepo tutakuwa wote. Lakini inafika mahali anaanza kumuuliza Yesu, hivi wewe Yesu wewe, na kufuata wewe nitapata nini? Ilikuwa swali baya zuri? Anamuuliza mwana wa Mungu eti lilikuwa swali baya zuri? Lilikuwa swali zuri sana. Na alikuwa mwanafunzi mzuri sana. Kwa sababu usimfuate Yesu bila kujua utapata faida gani. Na ndio mnakuwa washirika wasumbufu. Lakini ukishajua kwa nini unamfuata Yesu, ukishajua Ikonongo hujamfuata mtu, ukishajua kwenye wokovu hujamfuata mtu, utakuwa mshirika mwenye msimamo, utakuwa mshirika ambaye imani yako umeijenga kwenye mwamba. Petro anamgeukia Yesu, anasema, Yesu mwana wa Mungu, tunatembea na wewe, mida mingine unatupeleka mlimani kwenye maombi, mida mingine tunapanda ngalawa, mida mingine unasema na tuvuke mpaka ng'ambo. Mbona pilika zimekuwa nyingi Yesu? Umetuachisha biashara, umetuachisha mambo mazuri Yesu. Hivi wewe Yesu, nikiendelea kuambatana na wewe napata nini? Petro anamwambia, Yesu anamwambia Petro, Petro, usiogope, naomba nikufunulie siri iliyo katika moyo wangu. Kwa rafiki zake Yesu anafunuaga siri. Kwa wale wampendao anatoaga siri. Yesu angeweza kukaa kimya, hana hasara. Lakini akawa na neno la kumtia moyo Petro. Akamwambia Petro, hayupo mtu duniani aliyeacha baba, akaacha mama, akaacha mashamba, akaacha na kila kitu, akanifuata mimi, asipate kitu. Hayupo. Amen. Akamwambia Petro, kila aliyeacha vyote kwa ajili ya Injili, kwa ajili yangu mimi Yesu, na kuhakikishia Petro, duniani mara 100 utapata vingi. Amen. Na wakati wa Petro anamwambia utapata vingi, hao ni jengo, hao ni gari, hao ni alikuwa vioni, lakini Yesu anamwambia Petro, tulia, utapokea vingi duniani, lakini na udhia itakuwepo. Amen. Sasa siku moja nikalisoma ile andiko nikasema, mbona Yesu alikuwa muwazi sana? Sisi tunapowashuhudia watu tunasema njoo kwa Yesu, kuna amani, kuna uponyaji, kuna hili, kuna hili. Wakishaingia tu tunaambia kufunga siku 3. Si ndio? Hizo ndio udhia Yesu alikuwa anazisema.
Kanwa. Kuna siku ya kuombea mgonjwa, alafu ndugu wakakushambulia kwamba yule mtu wa Mungu alipoomba tu mgonjwa wetu ndio alikata roho. Bwana apewe sifa sana. Kumbe wewe ulikuwa unaiombea roho. Tuliwahi kwenda sehemu moja na mwanangu, nafikiri ni katibu, tulienda naye chini kule bondeni. Ndugu kapiga simu, jamani, naombeni chonde, mwenzenu niko mbali, ndugu yangu anaumwa alafu amjui Mungu, chonde kanisa la Bwana lisaidieni. Tukajua huyu ndugu anafahamu roho inayoondoka bila toba inaenda wapi. Alichokuwa anakitafuta yeye, roho ya yule mgonjwa ipone. Tukaenda tukamwongoza sala ya toba, tukasema naye. Wiki linalofuata tukaenda tukakuta amechangamka ajabu, lakini lilikuwa changamko la kilicho ndani, alichokipata ndani kikasababisha changamko, hata kama mwili wake ulikuwa ni dhaifu. Haleluya. Petro anamuuliza Yesu, tumeacha vyote Yesu, tumeacha vyote, tumeacha vyote vyote, na vingine vilikuwa faida katika mwili, na vingine vilikuwa vinafurahisha, na vingine vilikuwa vinachekesha, na vingine vilikuwa vinasababisha amani ya mwili. Yesu ametuambia tuache, tumeacha, tutapata nini? Akatuambia tusiogope. Amesema Yesu usiogope. Anarudia tena Yesu anasema usiogope. Tena ni jibu ambalo alilijibu mwenyewe Yesu mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa umkamatie pale. Yaani kama kweli umeacha vyote, likamate hilo andiko. Ukiona vile alivyotuahidi hapa duniani uvioni, soma hilo andiko, mwambie Yesu, tunaingia ndani mimi na wewe. Ulimjibu nini Petro hapa? Atasema nilimwambia utapokea vyote. Utamhoji Yesu, iko wapi sasa afya ya mwili wangu? Mbona ulisema tutapokea vingi duniani? Iko wapi furaha ya moyo? Yako wapi matumaini? Iko wapi nguvu katika mwili wangu? Utakuwa na la kumshtaki Yesu. Na Yesu yuko tayari kuulizwa maswali. Na ukiwa sahihi, ukiwa safi, usiogope kumuuliza Yesu maswali. Usiogope kumfungulia maandiko. Usiogope kumwambia Yesu, ili andiko si ulisema wewe? Na kama ulisema wewe baba yetu, wewe sio muongo. Ahadi zako ni kweli. Ameitukuza ahadi yake kuliko hata jina lake. Anaziangalia ahadi kuliko hata jina lake. Anafika mahali Yesu hataki kujipinga mwenyewe. Alilolisema litatimia tu. Aliloliahidi litatimia tu. Kibarua kiko kwako wewe na mimi. Haleluya. Kwako wewe na mimi ndio kuna kibarua cha kugeuka sasa kusema kabla sijamuuliza Yesu maswali, hebu nijipeleleze kwanza. Amen. Kabla hujamuhoji. Unajua Petro alijihakikisha. Aliacha kuvua samaki, alifuata maagizo aliyoagizwa na Yesu. Alikuwa mtu wa karibu sana na Yesu. Hakuwa na zile tabia za kigeugeu, alikuwa na tabia zinazovutia na kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ikafika mahali akasema, pamoja na kwamba natembea na mfalme Yesu, lakini jihakikishie baadaye watoto wangu wasio wakanidharau kwamba baba, uliacha kuvua samaki kwa ajili ya ulokole, ulipata nini kwenye ulokole? Unajua watoto wetu watatuuliza maswali. Unajua wajukuu watatuuliza maswali kwamba yani mama, wakati wenzio wanaenda kwenye vinyungu, wewe ilikuwa mbio kanisani. Wenzio mama wanaenda magari mabovu kuuza maembe, we mbio kanisani.
We baba, we njoo hapa. Tena tutatangulia kuhukumiwa na watu wa nyumbani mwetu. Haleluya. Haleluya. Washirika ambao ni 50-50, yani vya mbinguni hapati, vya duniani hapati. Kwa hiyo anakuwa yupo yupo tu, anaenda anarudi. Anaenda anarudi. Baadaye Yesu atamkuta ndio yuko hivyo hivyo, mbinguni hataenda, dunia itamkataa. Najua nyinyi walokole mtatobolewa sana na virungu vya moto. Yaani watu mlioamua kuokoka nyinyi, msipokaa vizuri na Mungu, najisikiaga uchungu sana rohoni kwamba Mungu, hivi kweli tumeacha kuvua samaki? Hivi kweli Mungu, ukiangalia mlokole muda mwingi tuko na Mungu. Yaani mimi kichwa changu kikifungua ndani humu, muda wote kinawaza mambo ya Mungu, muda wote. Yaani kasehemu ka biashara kamebakia kadogo, pengine ningekuwa Dubai. Unajua ningekuwa Dubai eh? Ningekuwa navuka, narudi, navuka, narudi, navuka, narudi, navuka, narudi. Lakini sehemu kubwa akili yangu na fikra zangu natamani kumjua Mungu sana. Amen. Sasa Petro anamuuliza Yesu, we Yesu, na vijana humu mko wengi, hamjaacha tu baba na mama, mmeacha vingi, na dunia tulionayo ina vingi, na vingine havineneki. Yaani vingine tutaongea tukiwa wawili. Haleluya. Vingine tukikaa mimi na wewe, nitasema mwanangu, umeacha hiki, umeacha hiki, umeacha hiki, kazana basi ili upate ulichodhamiria kukipata. Si mmeacha vingi jamani? Si mmeacha vingi? Wenzenu saizi wako kwenye intaneti wanaperuzi, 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 anacheka. Baadaye anachegama, analala na kulala, akiamka tena anaenda mkamka, nunulie bando la 3000, tena anaendelea, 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 anacheka, analala. Wewe saizi unasema amen. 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 Iwe amina ya kweli basi. Haleluya. Uwe wokovu wa kweli basi. Amina. Basi amua. Unajua jamani, Yesu alikupa wokovu, lakini mwenye kuutunza ni wewe. Ndipo pale aliposema njia ni nyembamba. Wembamba wa njia, vijana wa nyakati tulizonazo, anasema nitamuoeje binti ambaye simjui? Nimjue kwanza. Lakini wewe umetulia, utamjua mbele kwa mbele. Haleluya. Binti unaenda kwa libaba hata ulijui, unasema mbele kwa mbele nitamjua baada ya baraka ya kanisa. Hayo yote ni kwa sababu tunatamani kufika. Tunatamani tukakae na Yesu. Acha hivyo vingine uvikose. Acha hivyo vingine vikupite. Unajua Bwana, unajua kisaikolojia utakuwa unacheka peke yako, haiwezekani kijana ukaishi bila rafiki, kijana wa kiume ukawa una rafiki wa kike na kijana wa kike ukawa una rafiki wa kiume. Kisaikolojia unaweza kuchanganyikiwa, ukawa unacheka peke yako njiani, kuna ugonjwa wa kucheka. Hivi saizi ulivyocheka, si neno limekuchekesha? Si ndio ulitafute kwa bidii liendelee kukuchekesha? Au mpaka kuchekeshe huyo? Haleluya! Wanangu, ng'ang'ana. Unajua bwana, kila mtu aiokoe nafsi yake. Ng'ang'ana. Hata kama utakuja kumpata kijana ambaye humjui, utayakutaga huko huko. Na Yesu atakutia nguvu huko huko. Vijana wangu wa kiume, huko huko. Baada ya baraka ya kanisa, na kanisa linasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu.
Asikitenganisha. Utayakuta huko huko, na huko huko Yesu atakutia nguvu. Utaishi na huyo baba, utaishi na huyo kijana. Jamani, vichwa vya watu ni boksi lililofichana. Huwezi kujua sai kichwani mwake. Akiwa peke yake pengine ni kijana mzuri, atakapokuja kuongezewa sasa kichwa kingine kimetoka Tabora, ndani ya kichwa cha binti na kwenye kuna mafirifiri, alafu haya mafirifiri ya Sai na ya binti kutoka Tabora yakae pamoja, alafu yasafiri yaende mbinguni. Sasa ndio wakati wa kukusanya nguvu. Mabinti, ni wakati wa kukusanya nguvu, kwamba Mungu, kumbe siku moja utaniletea kijana nimlee na yeye anilee. Amen. Kumbe kuna kipindi ataamka tu amenuna. Yanaamuaga tu, siku nyingine linaamka tu limenuna, alijisikii kuongea. Na wewe ndio muda unatakiwa kwenda kwenye praise, kwenye zoezi. Unafanyaje sasa? Unafanyaje? Lazima uliache linacheka ndio uje kwenye huduma. Sio kazi nyepesi kumchekesha aliyenuna. Hayo ndio mauzi Yesu alimwambia Petro. Akasema mara mia duniani na udhia. Amen. Yaani uwachekeshe wa nyumbani mwako, wakicheka ndipo utoke uje kwenye huduma. Yameamua tu kununa. Umchekeshe tu rafiki yako, mnaishi wote. Umwache anacheka ili huduma yako ikutane na mafuta ya Roho Mtakatifu. Hakuna kazi ngumu kama kulitunza kanisa la nyumbani. Sijui mnanielewa? Hakuna kazi ngumu kuonyesha utakatifu nyumbani. Pale unapoishi, wale unaoishi nao wauone utakatifu wako. Hapa mbona ni kazi nyepesi tu? Hapa tunakutana mbona masaa machache? Kule unakoishi, walikopakua mboga nyingi, wao wakakuachia tudogo. Uonyeshe ulokole na penyewe. Haleluya. Ni udhia. Yesu alisema mtapokea vingi duniani, lakini na udhia upo. Kulinda utakatifu, mida mingine utaumia. Haleluya. Haleluya wapendwa. Pale ambapo umemwambia mtu akunyoshee nguo unayoipenda afu imeungua. Na pasi anaijuaga kabisa hii pasi ukiwasha moto mwingi inaunguza. Yeye kafungulia mpaka mwisho. Anakuja kwa afu imeungua tumboni. Weza hata kuweka kilaka. Na penyewe onyesha wokovu. Si ndio? Uonyeshe nini? Wokovu. Pale ambapo njaa imekuuma sana, afu mkeo ndio anachambua mboga huko anaimba mapambio. Anachambua taratibu. Kumbe yeye alikuta kuna libumunda limebaki nusu, akala, akashushia na kikombe, kwa hiyo anajua wote mmekula. Na penyewe tuonyeshe utakatifu. Haleluya. Petro anamuuliza Yesu, Bwana Yesu, kwenye huu wokovu tutapata nini? Lakini ukikaa chini tangu umeokoka, kuna vitu jamani umeviona. Kuna mambo ametutendea. Una hamu ya kuondoka. Unajua mida mingine Yesu aliongea vitu vigumu, alafu watu wengi wakarudi nyuma, wakarudi nyuma, wakarudi nyuma, wakarudi nyuma, akageuka akasema, na nyinyi mnataka kuondoka? Na nyinyi mnataka kuondoka? Kwa nini hamuondoki? Kwa nini hamuondoki? Aliyejibu ni nani? Jamani, Petro alikuwa na haraka kujibu. Haleluya. Akajibu akasema, Bwana, Ninakokwenda hakuna andiko hata moja litakalonipa uzima. Hakuna taarifa hata moja itanipa uzima. Hakuna kichaka kitakachonipa uzima. Hakuna mahali nitasema sasa nimeridhika. Yaani hata ungeondoka leo, useme mimi ulokole umenichosha, jaribu uondoke. Na siku nayoondoka unipigie simu kwamba mama, mimi nimemuuliza Yesu nitapata nini? Alivyonitajia kwangu naona havinisaidii. Naondoka. Ukinipigia simu tutaongea tu maneno mazuri tu ya kukwambia unaondoka saa ngapi, unakokwenda unafuata nini? Ah, nimeona miradi yangu haiendi bwana, muda mwingi niko kanisani. Haya, kafanya miradi sasa. Alafu siku moja uje unishuhudie umefika wapi na miradi. Yaani kwa mtu aliyeonja kipawa hiki akatoka laana mara tatu, utakuwa na mtaji wa milioni 6, utarudi utamiliki 200,000. Alafu huna pa kwenda kuomba. Nitajisajili kwa nani? Kwa fili. Nitajisajili. Kajisajili. Unapoanza kubarikiwa tu tunasikia amekufa ghafla. Sasa umepata nini sasa? Eti umepata nini? Umeacha majengo, umeacha magari, umeacha mahera, umeacha, lakini maisha mafupi. Alafu na yenyewe yenye masharti magumu. Kaende kwa Yesu. Amina. Kaa kwa Yesu. Hivi hivi tulivyo sisi ni wabarikiwa. Yaani sisi ni wabarikiwa mno. Tumewazaa watoto wetu tuliowazaa kwenye wokovu, hamjui ilizi wala mzizi wala dawa ya degedege. Lakini mmekuwa enzi za ujinga. Mama zetu walisema ukizaa mtoto valisha dawa zimkinge. Ainuliwe Yesu wa mbinguni. Amekuwa kinga ya watoto wetu. Amekuwa kinga ya wajukuu zetu. Amekuwa kinga ya maisha yetu.
Amina.
Haleluya. Tumepokea vingi kwa Yesu, havina idadi. Usione tu bwana sina gari, sina nyumba. Hiyo sio baraka. Kujenga, kununua gari, ukafikiri kama hujajenga huna gari hujabarikiwa. Wewe umebarikiwa sana. Unalala usingizi wa amani. Amen. Tunakula Chinese nikiongozana na yule ambaye kwenye friji kuna nyama za aina zote. Unazijua nyama za aina zote? Yaani kuna mtu kwenye friji kuna kuku, kuna samaki. Na samaki anachagua, migebuka ipo, perege wapo, akitamani likambale lipo, akitamani lipo. Tukiongozana yeye ni dhaifu kuliko unayekula Chinese. Kwa nini? Umebarikiwa pamoja na sufuria lako la kupikia. Sufuria unalopikia limebarikiwa. Kuna watu wanasaga unga debe, wiki moja unga umeisha, lakini wako watatu. Wanaanza kuuliza, jamaa umeisha? Umeisha? Umeisha. Unajua mimi ukija kwangu ukiona sufuria tunayosongea ugali. Msichana wangu anapofika kwa mara ya kwanza alikuwa sema, mama, mbona tuko wengi? Nikamwambia songa hiyo sufuria. Akashangaa ugali umelala kwenye hotpot. Nikamwambia punguza kipimo dada. Sisi ni wabarikiwa. Sisi ni wabarikiwa. Amen. Ukila dagaa unakuta watoto wanashangilia wako nje, wanasema tumekula samaki wadogo wadogo. Nawaambia nyumba zilizobarikiwa hata chakula kimebarikiwa. Hata mavazi yamebarikiwa. Unaweza ukashangaa mtu anasema, "Hey, dada huyu ana nguo." Kumbe tu zimebarikiwa. Amen. Hebu tukae kwa Yesu, tule mema ya nchi. Mema ya nchi yanawangoja wanaokubali na kutii. Acha kujichanganya. Utakosa matunda na malupulupu yaliyo kwa Yesu, utakosa.
Unaweza ukaanza kuona wokovu ni mgumu, kumbe wokovu ni mrahisi ajabu. Ugumu wa wokovu uko wapi? Vile umeambiwa usipokee rushwa, vile umeambiwa usitoe rushwa, vile umeambiwa na o, vile umeambiwa ndio, hapana, vile umeambiwa. Mabinti, jifunzeni kusema hapana. Ndio nikuagize. Haya, niagize. Niagize. Anakuagiza nini? Anaomba namba ya simu na kweli unampa namba. Anaanza kukusumbua swali, ushindwe shetani. Ulimpaka ya nini? Ulimpa ya nini? Na kabla hujatoa namba ya simu, ndani dhamira huwa inaongea kwamba huyu anayekuomba namba huyu sio. Yaani kwa binadamu yote aliyeumba na Mungu kuna dhamira ndani huwa inaongea kwamba ameomba namba ya simu nimempa, kitakachofuata kitakuja. Saa 8 za usiku ngera, amka basi tuchati. Yaani ndio nilikuwa naota ndoto umeniamsha wewe. Alafu mnataka mpokee vingi kwa Yesu. Mnataka mpokee vingi eh? Yaani kuna watu ni wajinga wajinga wajinga. Sasa nitumie message basi zinisindikize kwenye usingizi. Zikusindikize? Si unajua upweke tena, upweke sio mzuri. Hapo ufungui mlango hapo. Atakwambia upweke mbaya mara mbili nakuja. Haleluya. Kaeni kwa Yesu aliyesema mtapokea vingi duniani na baadaye wanangu uzima wa milele. Hapa tulipokusanyika tunaitafuta Edeni yetu tuliyoipoteza. Unajua sisi tulitakiwa kuwa Edeni, mahali hapana kuumwa, hapana misiba, hapana kuzeeka, hapana kusema pole, pale ni kuimba. Edeni tuliipoteza. Sasa Mungu ametupa mtihani, tutunze wokovu, tuirudie Edeni. Kule ni kuimba, ni kusifu, ni mapambio, ni kula na mwana kondoo. Sasa wote wanaotaka kwenda Edeni lazima tujikane. Amen. Usichanganye starehe iliyo kinyume na Mungu. Kuna starehe ambazo zimeruhusiwa, si mtu na mke wake imeruhusiwa, lakini kuna starehe ya mtu anaiba, unapukuta na midomo. Sasa pasta, yani wiki hili nimemwona Bwana. Umeona Bwana wapi? Najua Biblia inasema anayelitaja jina la Bwana aache uovu. Sipendi kumwambia mtu unaniambia Bwana asifiwe, kumbe hujaishi vizuri. Asifiwe katika lipi? Unaponiambia Bwana asifiwe katika lipi? Ishi maisha ya ushindi. Alafu niambie mama, ainuliwe Yesu. Nitakwambia mwanangu amina, tuko safarini mwanangu, kazana. Nitakwambia amina mwanangu, endelea kuwa na ushindi, bado kidogo tunamuona Bwana. Bado kidogo wokovu wetu unakuja. Petro alitaka kujua kama ambavyo wewe unataka kujua. Mida mingine unachoka, unaanza kusema hivi ulokole mpaka lini? Na kuna wengine wanasema hivi, kwa nini niliokoka nikiwa bado binti? Hivi kwa nini nimeokoka umri huu? Wanandoa wenye ndoa changa wanaanza kujuta, kwa nini nilifanya haraka kuolewa na kwa nini nimefanya haraka kuokoka? Angekuwa yeye anaelekea huku, mimi naelekea huku, alafu ungepata nini? Utarudi utuambie kitu ulichopata cha maana chochote. Ni hasara chini ya jua. Amen. Mtumishi wa Mungu Sulemani alikuwa na mazuria wangapi? Wasomaji wa Biblia, mazuria ya Sulemani alikuwa mangapi? Abe? Hebu mnijibu haraka. Mimi nataka huku, hawa hawana mambo mengi. Ehe. Alikuwa na mazuria wangapi? Ndamnyanyua mtu anijibu mmoja. Nasema Sulemani alikuwa na mazuria wangapi?
Mazulia maana yake nini? Mahawala, si ndio? Yaani alikuwa na wake, bado alikuwa na mahawala. Yaani kila aliyemwona aliona anamvutia, kila aliyemwona aliona anamvutia, kila aliyemwona aliona anamvutia, mpaka wakafika 300. Alitembea kwenye hiyo hali akitamani kuiburudisha nafsi. Lakini mwisho wa siku alisema nini? Yaani ilifika mahali akakaa chini ya mti akasema, hivi mimi Suleiman nina haki? Hawa sasa wananipeleka wapi? Atakuwa aliona sasa hadi mwili umeanza kunyong'onyea. Akaona sasa hata sifa ameipoteza. Neema ikamwangukia Sulemani kupitia maisha ya babake Daudi. Lakini bila maisha ya babake Daudi, Sulemani alikuwa wa kupotea. Eti kwa Yesu utapata nini? Mara mia. Hiyo mara mia huitaki? Tunaitaka, si ndio wapendwa wangu? Tunaitaka hiyo mara mia. Ukiona wokovu ni kero, unakuchelewesha, usio unatuingizia mbu. Yaani wenzio wokovu tumeujengelea neti. Alafu unafunua neti, unavotoka unaiacha wazi ili mbu waingie kwetu na si waanze kutung'ata. Tuage wenzio utoke taratibu. Si ndio wapendwa eh? Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo, usikosee ukatukosesha. Yaani kuna watu wana roho ngumu ngumu. Anaweza kasimama mpaka akatoa huduma madhabahuni, lakini amelikoroga. Ogopa. Amen. Muogope Mungu. Muogope Mungu. Mungu najua ni mvumilivu sana. Hiyo kazi ningekabidhiwa mimi na kudondosha madhabahuni na kunyanyua miguu juu chini tu. Kwa nini umekuja madhabahuni wewe? Jana ulikuwa wapi? Lakini Mungu ni mvumilivu. Sasa uvumilivu wa Mungu anatupeleka kwenye toba. Hebu tuwe na sisi tunamwogopa Mungu, tumheshimu Mungu, tupokee vingi duniani na baadaye uzima wa milele. Hujapata hasara kuokoka, ni faida kubwa sana. Amen. Ni faida kubwa sana ulioipata. Yaani wewe ni kijana mwenye maamuzi mazuri. Wakisema mkatafute vijana wenye akili, ni wewe. Wakisema katuletea mabinti wenye akili, ni wewe. Alafu mimi watoto wangu, usije ukanikoroga afu ukasema mbona mbona mbona. Yaani mimi nimeshapata taarifa muda kwamba umenikoroga. Yaani mimi mpaka namuogopa Mungu, nasema sasa Mungu, huyu kalikoroga, umeniletea kalikoroga. Sasa mimi Mungu nifanyeje sasa Mungu? Usione sijakuita. Bado namsihi Mungu hekima, maana wewe ni mwana wa Mungu. Nisije nikakupeperusha, natafuta neno la hekima. Hivi kwa nini mnaamua kulikoroga? Hivi kwa nini mnalikoroga? Kwa nini unalikoroga? Alafu nikikupigia Bwana asifiwe mchungaji. Sema mchungaji shikamoo. Asifiwe kwa lipi ulilolitenda mpaka Yesu aliye ndani yako asifiwe. Bwana asifiwe ina maana tena kubwa. Mtu mmoja nilikutana naye mjini akasema mchungaji hajaniambia Bwana asifiwe. Nikasema wewe, Bwana asifiwe haikupeleki mbinguni. Ishi tu maisha matakatifu. Hata nisipokuambia Bwana asifiwe mbinguni unaenda. Amen. Amina wapendwa. Unalikoroga afu nikikwambia ulivyokuwa unalikoroga umepata faida gani? Utasikia mama, imejaa hofu tu, nimeondolewa furaha, nimenyimwa amani. Yaani mama, hata nikiwaona wapendwa naona kama wananizomea. Usipange kukosea. Utaona kama kanisa lote linakuzomea. Dhambi ni mbaya, inanyima ujasiri. Inanyima ujasiri. Na kama umekosea usituhudumie. Jitenge mwenyewe. Sema sistahili kuwahudumia watakatifu wa Mungu. Iogope madhabahu ya Mungu. Unajua pale madhabahuni si unapaona kwa kawaida tu. Hakuna.
Malaika wanaorusha mabawa pale, lakini ni madhabahu ya Mungu. Hapa mnaposimama kutuimbishia sifa hapa ni madhabahu ya Mungu. Usituhudumie kama umekosea. Tulia tu kwenye kiti na Mungu atakuona ni bonge la mtu mwenye adabu. Sijui unanielewa eh? Niliwahi kufuga mbwa. Unajua mbwa? Yaani mbwa ana akili kuliko binadamu wa nyakati hizi za mwisho. Mbwa alikuwa akifanya vizuri, ananingojea bondeni kule kipindi na sali Frelimo. Alikuwa ananingojea pale bondeni, alikuwa anajua mpaka mida ninayorudi. Unakuta mkia unacheza hivi, ananipokea, ananirukia mpaka akiharibu. Mimi naingia, yeye anatoka. Alafu analaza mkia. Utasikia, sijamuuliza, sijamsemesha. Sasa dhamiri ya mbwa imezidi dhamiri ya mwanadamu. Mbona wewe una ujasiri? Mbwa imekosa ujasiri. Nilikuwa najua tu huyu mbwa leo kaharibu. Ukienda unakuta mayai yalikuwa matano yamebaki matatu na ameharibu. Ndio ile toba alikuwa ananiomba, anaanguka mpaka chini, ananiachia mlango mimi niingie, mimi naingia, yeye anatoka. Ile wao haipo tena. Sasa wewe umenikoroga, mama wao jamani, mama wewe. Nikikwambia unaendeleaje, sema naendelea vibaya. Sio nimekuja na kuuliza binti yangu Atuperu unaendeleaje? Mama naendelea vizuri, naendelea kumwona Bwana. Sasa mimi nianzie wapi kukuombea sasa? Eh? Si upige kelele tukuombee. Hii safari haina mjanja. Na kwa kuwa haina mjanja, tumeambiwa tuombeane tupate kuponywa. Katika kuombeana, weka wazi basi linalokusumbua. Mbona magonjwa ya mwili mnatuambiaga, mchungaji, yani silali mgongo, silali miguu, mchungaji niombee. Mchungaji niombee, niombee, niombee. Mimi silali leo mchungaji. Mchungaji naye, he, kumekucha. We Yesu, kondoo anaumwa huko. Mnakosea vya mwilini kimya. Hivi kipi cha muhimu ni mwili na roho? Mbona ya rohoni hamnipigii simu? Mbona ya rohoni hamnipigii simu? Kwamba mama, jana nimeongea bonge la uongo. Walokole wameanza kuona uongo sio dhambi. Lakini maandiko yanasema uvueni kabisa uongo mkaseme kweli mtu na jirani yake. Uongo ni dhambi. Sasa waongo nitaanza kuwatenga kabisa. Kanisa, sema kanisa limekuwa dogo. Mtakaa nje. Mtakaa nje, tutajitahidi tu tuweke turubai pale. Ili kondoo wa Bwana unapojirekebisha uongo usije kwa mvua na jua. Tutaweka turubai. Si tunapoimba sifa usije ukatusimamishia wingu. Waongo sehemu yao ni kwenye ziwa la moto na kiberiti. Nikikwambia unaendeleaje, sema kweli. Sema kweli. Mwingine anaanza kujipima na sasa, ngoja nijaribu kunena. Horika rabasaka ha riko robo. Aha, kumbe nimesamehewa. Wewe unajipima kwa kunena. Tunapimana kwa matendo. Kunena si ni karuga tu ulikuwa nako ulivyojazwa Roho Mtakatifu bado kameng'ang'ania ulimi. Usitutishie sisi na kunena. Tutishie na matunda ya Roho. Unayo matunda? Matunda kama amedondoka, piga kelele tuombeane. Hata mimi nahitaji maombi na wewe unahitaji maombi. Amina wapendwa wangu. Petro anamwambia tutapata nini? Yesu anajibu mara 100 duniani na baadaye uzima wa milele. Wangapi hawautaki uzima wa milele? Kuna mtu hataki uzima wa milele hapa? Maana uzima wa mwili huu bado kidogo tunamaliza, tunaondoka. Yaani kwenye mwili huu bado kidogo tunaondoka. Sasa kwa nini ucheleweshe na kitu ambacho kinapita? Kwa nini kikucheleweshe?
Nyi watoto sijui mnaniimbishia wimbo gani? Hebu praise msimame, sijui mnaniimbishia wimbo gani sijui. Ili mliokuwa mmepanga kuondoka kwenye wokovu msiondoke jamani. Tutapokea mara 100 duniani na baadaye uzima wa milele. Amina. Si mmeona Mungu alivyotuponya na mengi. Kipindi cha corona Mungu alitulinda sana sana, alituponya mno, yakaibuka na mengine na mengine na mengine. Bwana ametutunza. Tutapokea vingi duniani na baadaye uzima wa milele. Mimi nautaka uzima wa milele. Haleluya! Ah, Petro ana akili sana. Sasa we Yesu, wewe ulokole huu mimi nitaenda nao mpaka lini sasa? Anaambiwa wewe Petro, vumilia tu. Tusimame. Tusimame, timu ya kusifu na kuabudu. Mpeni wimbo mmoja kwa ufupi. Tunapoenda kumsifu Mungu atutie nguvu katika hii safari ya kwenda kwake. Mungu anapoenda kututia nguvu, tumwambie Mungu atutie nguvu katika hili ili tuweze kuwa wastahimilivu.